I remember one time I was in US na nimefika tu, nimeland tu. Hiyo usiku ni jioni jioni, so usiku kulala ya US, sasa huku ni mchana. A friend ananipigia simu, anafikiri ninajua. Ananiambia kwamba mom, how are you? Dad ako ward gani? Ward. Mimi sikuacha mtu kwa ward. Dad ako ward gani? Akamwambia ward. Ai, kwani nini imefanyika? Akasikia sijui, akakata simu. Sasa kukata hiyo ndio I make matters worse. Nikajaribu kupigia my daughter, na hao walikuwa wameona hawashiki. Hakuna mtu anashika. My son hawashiki. Huyu Willy huyu hata yeye. Huyu tunakuanga naye hapa akinichekesha hashiki. My husband hashiki. No, hakuna mtu anashika simu. Wote hakuna mtu alikuwa anashika simu. Siko Kenya. Na nina that no, it was the following day, because that day is the day. Come and help her, please. Call the emergency quickly. Call the emergency quickly. Don't think that is the Spirit of God. So, ilikuwa nimefika, so that day ndio nilikuwa nijitayarishe niende sasa kuminister. So my husband alikuwa amesema msiambie mom, muache kwanza a minister, sasa ndio ana minister, akimaliza sasa mwambie. And you know what he was first suffering? A mild stroke. Somebody is in Nairobi hospital. I am in US. And I don't know. I felt like my host wakaniambia, what do you want? They were ready. What do you want? Do you want us to look for another flight? Because when it comes to husband, you know it is very sensitive. I cried after crying. I told them, no. Let us pray for him. And we prayed. And I ministered. And those people that were there, they never, hata wangejua kuna kitu. Ndio bwana. Wewe kwa nini unasimama hapo? Ruka, ruka, ruka. Sasa unaona vile Saraki anajijazanga. Ha? Mpaka namwangalia, unaangalia ni kama kwa sahau na huzuni, sahau na kila ruka, ruka, ruka. Mpaka imani nasema my husband is in Kenya. Hospital. But the Lord. And for sure, that evening, that is when my husband spoke to me. He called me. And he said, akaniambia sikuwa nataka uambiwe, sikuwa nataka ujue. Because already ungefanya nini? Niko hospitali, maliza,